My guys, hello my guys, and how are you? Natumai mko wazima mahali kokote mlioko, mko wazima wa moyo, wazima wa mwili. Mungu ni mwema. Nami niko mzima, hata kama mmeona sijatoa video kwa jana ama leo asubuhi. Nashukuru Mungu sana, yeye ni mwaminifu na yeye ndio leo, kesho na hata na milele. Yes. Bado sijapata kuona ma program nyingi, ila nasema kila kitu na wakati wake. Ila kuna hii program nimeona ya Champe. Hey! Champe amekuwa gaidi, gaidi tena sugu. Yaani ile kiapo huwa wanakula ni kiapo. Hey! Ni kiapo na nusu. Eh? Ni kiapo na nusu. Yaani mtu hawezi akamudhihaki mwenzake. Mtu hawezi akasema maneno kwa sababu ya ile kiapo alikula. Ila tunasema Mungu atafanya kazi yake kwa wakati wake na wakati pia ukifika. Lakini hiyo mission tuliyasema sisi pale nyuma, wapesi watazamaji, hata wenye pia hawana channel, tuliyasema hii mission si rahisi hivyo. Maanake hii ni mission sponsored by the government. Yaani ile government ambaye ni gaidi, ambaye haitaki haswa kusaidia wananchi wa klasi za chini. Na ukiangalia kwa kweli mambo ni mengi na maofisa ni wachache ambao wanaweza wakafanya hii kazi bila kulipwa. Pale hakutaki watu wawili na utu tubinduki tudogo. Kunataka AK-47 na maafisa wakuwe more than 10 ama more than. Cause nyinyi wote mumeona vile hao watu wametumiriwa mbio. Yaani mbio ya Kimasai ama ile ya Usain Bolt. Champe anaelewa kila kitu mahali pale. Anaweza kuwa saizi amerudi sober somehow. He understand everything that is happening there. Ana understand watu ambao wako pale ni watu wako well trained. Ana understand ni watu ambaye wamekula hizo kiapo. Kuua ni dakika moja tu hivi. Kama wanaua ng'ombe, ikiwa ng'ombe na haina makosa hata hiongei, ni wewe tu mtu ambao unaongea na unawatishia maisha. Wanakugonga tu na wanasahau. Lakini Mungu ni mwema. Tumeona wameruhusiwa marisasi nyingi kabisa, ila wametoka wakiwa hai na wamerudi kwa studio wakiwa hai. See, that is God. So tutaendelea kuwaombea kwa sababu hii mission si rahisi sana. Najua babako Senior David, ikiwa ni Mungu kwa wakati wake atapatikana. Ila msiende tu hivyo mriski maisha yenu, mkapoteza maisha yenu na mpoteze pia maisha ya baba yenu pale. Afadhali kwanza mfuate mtaratara, Mungu awaongoze na mpate maaskari wengi ambao wanaweza tembea na nyinyi. Manake hii ni kitu ambayo iko very difficult. Hii ni kitu ambaye yani iko na mambo mengi na madhara mengi ambayo inaweza tendeka. Na pia Senior David nimeona, sijaona hiyo video bado, ati wamekupoison na sijui macocaine na vitu kama hizo. Mungu akuponye kwa haraka, manake wewe kwanza wakikumaliza kesi zote zitakuwa closed, manake kila mtu anakutarget. Bravo, sijui ni Bravo ama nani anakutarget. Wale wengine Rashid's family wanakutarget na wengine wengi wanakutarget. Sasa kila mtu anasema Senior David, Senior David. So tunakuombea uishi maisha marefu sana, hautakufa sasa hivi. Hata Mungu hatakubali. Hata risasi zikikuja zinapita juu yako, zinaenda hivi zinaenda hivi, lakini hakuna risasi ambayo itakaye kuguza ama risasi yoyote ambayo itakaye faulu. Because you know God anajuaga na anajua mbali sana. So haya yote ambayo mnayofanya sasa hivi kwenda kuokoa watu huko, kina Baba Kafue, kina Elvis na wengine na baba yako, Kuna siku itafika, lazima itafika kikomo. Either watatoka wenyewe kama vile nani Jage alikuja, ama mtampata kama vile mlipata Champe. Juu Champe hakuna mtu alijua, alikuwa anajua yeye ndio dosi amewekwa pale. Kila mtu alikuwa anasema ni dosi ambaye anaenda kunini kuchukuliwa pale hivyo. Kumbe mlienda si Cholea. Ilikuwa ni nani? Ni Champe. So mimi nasema Mungu awabariki na Mungu awaonekanie na Mungu aweze kuwatendea mema na wa protect. Manake the protection of the Lord, that is only the thing that we can say for now. Mungu awalinde sana.